He said to me,
Ameniambia,
I, God,
mimi Mungu
I want the cool heart.
nahitaji moyo tulivu,
I want the cool heart.
nahitaji moyo mtulivu.
He said, tell them, I can't hear the prayer of someone who don't have a cool heart.
Akaniambia waambie, siwezi kusikia maombi ya mtu ambaye hana utulivu moyoni.
He said, because the prayer of someone who don't have a cool heart,
Akasema sababu maombi ya mtu ambaye hana utulivu moyoni,
it's hard for me to know exactly what you want God to hear.
kwamba yeye hawezi kujua kwa hakika ni nini ambacho unataka yeye asikie,
Because even your confusion that is going on in your heart,
kwa sababu hata machafuko yanaendelea ndani ya moyo wako
or a lot of things that you have in your heart,
au vitu vingi ulivyonavyo moyoni mwako
is going before God.
vinaenda mbele za Mungu.
So it's hard to know what exactly you want God to accept.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana Mungu kujua nini ambacho kwa usahihi unakihitaji.
So he said he wants the cool heart.
Kwa hiyo amesema anahitaji moyo ulio tulivu.
He said if you want him to hear you and to accept your prayer,
Amesema kama unahitaji yeye ayasikie maombi yako na kuyajibu,
your heart, make sure your heart is cool.
hakikisha kwamba moyo wako una utulivu.
So if you have a lot of things going on in your heart,
Kama kuna vitu vingi vinaendelea moyoni mwako,
God cannot accept your prayer
Mungu hawezi kuyapokea maombi yako,
because you don't know which kind of prayer you wanted God to hear.
kwa sababu hajui ni aina gani ya maombi ulihitaji ayasikie.
Because even those things that is going on in your heart
Kwa sababu hata hivyo vitu vinavyoendelea moyoni mwako vina sauti ya juu mbele za Mungu.
is so louder before God. Praise God, hallelujah. So you don't know which exactly you want to go to hear.
Kwa hiyo hajui, hatafahamu kwa usahihi ni nini unahitaji asikie.
Because at the same time you are praying about this, at the same time there are things is going on in your heart.
Kwa hiyo kwa wakati huo huo unaomba kuhusu swala hili, na wakati huo huo kuna vitu vingine vinaendelea ndani ya moyo wako.
Remember, everything that is going on in your heart is so louder before God.
Kumbuka kila kinachoendelea moyoni mwako kina sauti ya juu sana mbele za Mungu.
Kwa sababu Mungu ni Mungu anayechunguza nini? Mioyo. Are we together? He said, make sure you have a cool heart.
Amesema hakikisha una moyo tulivu.
Make sure you have a cool heart.
Hakikisha una moyo wenye utulivu.
And know one thing.
Na ujue jambo moja.
God, he cannot listen the prayer of someone who has a lot of things going on in your heart and your mind.
Kwa hiyo Mungu hawezi kusikiliza maombi ya mtu ambaye ana vitu vingi vinavyoendelea moyoni na kwenye ufahamu wake.
Praise God, hallelujah. So he said he wants the cool heart.
Kwa hiyo amesema anahitaji moyo wenye utulivu.
What the meaning of the cool heart?
Nini maana ya moyo wenye utulivu?
Moyo usiochanganyika na kitu kingine nini? Chochote. Praise God, hallelujah. So if you see your heart has a lot of things going on in you,
Kwa hiyo ukiona moyo wako na vitu vingi vinaendelea ndani yako,
God, he cannot hear that prayer, they cannot take.
Mungu hawezi kuyasikia hayo maombi na hawezi kuyachukua.
Are we together? Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachokisema?
So he said he wants a cool heart.
Kwa hiyo amesema anahitaji moyo wenye utulivu,
The heart that is not carry another things.
moyo ambao haubebi vitu vingine.
Praise God. Hallelujah. At the same time you are talking to God, at the same time you are thinking about your children.
Wakati huo huo unaongea na Mungu, wakati huo huo unafikiria watoto wako.
So which is which you want to go to hear?
Kwa hiyo kipi ni kipi unachotaka Mungu asikie?
At the same time you're talking to God,
Wakati huo huo unazungumza na Mungu,
at the same time you are thinking about your ex-boyfriend.
wakati huo huo unafikiria kwa habari ya rafiki yako wa kiume ulioachana naye.
Which is which God want to hear?
Ni kipi ambacho Mungu atakisikia?
Do you want to bring that your ex-boyfriend to you?
Je, unataka kurudishia yule rafiki yako wa kiume ambaye uliachana naye, au akujibu kile unachokiomba sasa hivi?
Or to answer what you are praying now? So which is which?
Kwa hiyo kipi ni kipi?
Because everything that is inside your heart
Kwa sababu kila kilichoko ndani ya moyo kina sauti ya juu sana mbele za Mungu.
is so louder before God. So he wants God one thing.
Kwa hiyo Mungu anahitaji jambo moja, anapoangalia moyo wako
When he look your heart, he wants to see the inner message
anataka aone ule ujumbe wa ndani,
that you wanted to give God. That you wanted to give God.
ule ambao ulitaka kumpa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? So why God he give us this message?
Kwa hiyo kwa nini Mungu ametupa huu ujumbe?
Because he don't want us to waste our time.
Kwa sababu hahitaji sisi tupoteze muda wetu.
He wants a cool heart.
Anahitaji moyo wenye utulivu.
It's like, this is your heart.
Huu ni moyo wako.
And this
Na vyote hivi
is the thing that can stay in your heart.
ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa ndani ya moyo wako.
For example,
Kwa mfano,
this is a prayer.
haya ni maombi.
You want a wife.
Unahitaji mke.
At the same time, you are thinking money.
Wakati huo huo unahitaji fedha.
You are thinking money.
Unafikiri fedha.
You not pray.
Hujaomba.
You are thinking money.
Unafikiri fedha.
That is in your heart.
Lakini iko ndani ya moyo wako.
You want to have a house.
Unahitaji kuwa na nyumba.
At the same time, you want to be uplifted.
Wakati huo huo unahitaji kuinuliwa.
At the same time, you want the spirit of lust to leave you.
Wakati huo huo unahitaji roho ya tamaa mbaya ikuachie.
At the same time, you don't want pride.
Wakati huo huo hauhitaji kiburi.
At the same time, you want car.
Wakati huo huo unahitaji gari.
At the same time, you want God's will.
Wakati huo huo unahitaji mapenzi ya Mungu.
At the same time, you want relationship with the Holy Spirit.
Wakati huo huo unahitaji mahusiano na Roho Mtakatifu.
At the same time, you want to be submissive.
Wakati huo huo unahitaji kuwa mnyenyekevu.
But all the thing is in your heart.
Lakini vitu vyote hivi viko ndani ya moyo wako.
But your prayer
Lakini maombi yako
is what? Is knife.
Ni kisu.
But God, when you look at this,
Mungu akiangalia
he says, so which is which?
anasema kipi ni kipi sasa?
What can I answer?
Nijibu kipi?
I don't understand.
Sielewi.
But he's talking about he wants maybe money.
Sasa anazungumzia kwamba anahitaji fedha.
At the same time, the voice of being humble is louder.
Lakini wakati huo sauti ya kuwa mnyenyekevu iko kwa juu zaidi.
The voice of God help me with spirit of lust is louder.
Maombi ya kusema Mungu naomba uniondolee roho ya tamaa mbaya ni ya sauti ya juu.
At the same time, I want God's will.
Wakati huo huo unahitaji mapenzi ya Mungu.
At the same time, I want a house.
Wakati huo huo unahitaji nyumba.
So, but when you pray, it look like you are praying about money, but inside you have a lot of things.
Lakini unapoomba, unapokuwa ukiomba unaonekana kana kwamba unaomba fedha, lakini ndani una vitu vingi.
God will look like this.
Mungu akiangalia hivi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I don't know. This is a confusion in heart.
Huu ni moyo uliobeba machafuko.
Say what? Because when I come here,
Kwa sababu unapokuja hapa,
are we together?
Tuko pamoja.
Before God.
Mbele za Mungu.
Before what? Before God. It may look like you want to be humble, but all these things.
Kana kwamba unaonekana unahitaji kuwa mnyenyekevu, lakini Mungu anasikia kelele nyingi.
Says, what is which, which is which?
Kipi ni kipi hapa?
This is the noise of who? Do you know this is the noise of who? Which inside?
Hii ni sauti ya nini? Unaweza kujua?
Eh? At the same time you sense a jug, at the same time you sense maybe knife, at the same time you sense kijiko.
Wakati huo unahisi jagi, unahisi kisu,
Don't know.
Haujui.
This is a confusion heart.
Huu ni moyo uliobeba machafuko.
God, He cannot deal with a confusion heart.
Mungu hawezi kushughulika na moyo uliobeba machafuko.
We are going to talk to God.
Tunaenda kuongea na Mungu.
But God, He wants specific.
Lakini Mungu anahitaji kwa maalum kabisa.
Which kind of the main prayer?
Ni kitu gani ambacho,
So meaning you must remove everything.
kwa maana yake lazima uondoe kila kitu.
What is important?
Nini kilicho cha muhimu?
If the will of God, the prayer of the will of God is important,
Kama ni mapenzi ya Mungu, maombi ya mapenzi ya Mungu ni muhimu,
remove it.
toa vyote.
Are we together? You want what? The will of God.
Unahitaji nini?
Remove it out of your heart.
Ondoa yote haya kwenye moyo wako.
Leave the will of God.
Acha mapenzi ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So when God look your heart, He saw purposely your prayer you need before God, it is His will.
Kwa Mungu anapotazama moyo wako, anaona makusudi kabisa kwamba maombi unaomba mbele za Mungu ni mapenzi yake.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
At the same time, you want God's will.
Wakati huo huo unahitaji mapenzi ya Mungu.
At the same time, you want your mother to be healed.
Wakati huo huo unamhitaji mama yako apone.
At At the same time, you want your husband to stop smoking or to stop to being a womanizer.
Wakati huo huo, unahitaji mume wako aache kuvuta sigara au aache mambo ya wanawake.
At the same time, you want your children to do better in school.
Wakati huo huo, unahitaji watoto wako wafanye vizuri shuleni.
At the same time, you want financial breakthrough.
Wakati huo huo, unahitaji mpenyo wa kiuchumi.
At the same time, you want house.
Wakati huo huo, unahitaji nyumba.
At the same time, you want peace in your house.
Wakati huo huo, unahitaji amani kwenye nyumba yako.
At the same time, you want relationship with the Holy Spirit.
Wakati huo huo, unahitaji mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
At the same time, you want to be submissive.
Wakati huo huo, unahitaji kuwa mnyenyekevu.
At the same time, you want God to uplift your faith.
Wakati huo huo, unahitaji Mungu ainue imani yako.
This is a confusion heart.
Huu ni moyo wenye machafuko.
It's a confusion heart.
Moyo wenye machafuko.
Because God, he don't know which is which.
Kwa sababu Mungu hajui kipi ni kipi.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
God, you know what? Which is which?
Mungu hajui kipi ni kipi.
All this is fakata fakata.
Zote hizi ni kelele.
It's a noise.
Kelele.
It's a noise before God.
Kelele mbele za Mungu.
It's a noise.
Kelele.
When God look your heart, he don't know
Mungu akiangalia moyo wako, hajui
what do you want.
unahitaji nini.
Do you want to be humble?
Unahitaji kuwa mnyenyekevu?
Do you want to be submissive?
Unahitaji kuwa mnyenyekevu?
That's why what matters.
Ndio maana kinachojalisha
What matters? Relationship with God.
mahusiano na Mungu.
What matters?
Nini kinachojalisha?
I'm going to the prayer,
Ninaenda kwenye maombi, lakini naenda kuomba maombi haya.
but I'm going to pray this prayer. I'm going to fast.
Naenda kufunga.
Specific. I'm going to pray.
Maalum kabisa.
I want my mother to be healed.
Naenda kuomba, nahitaji mama yangu aponywe.
I'm going to talk to God.
Naenda kuzungumza na Mungu.
I want specific.
Nahitaji
Specific to see maybe my mother and my father to have peace.
mama yangu na baba yangu labda wawe na amani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Very important as a Christian.
Muhimu sana kwetu kama Wakristo.
That's why God said, I don't want a confusion heart.
Ndio maana Mungu akasema, sihitaji moyo wenye machafuko.
Confusion heart.
Moyo wenye machafuko.
The heart that carry a lot of things at the same time.
Moyo ambao umebeba vitu vingi kwa wakati mmoja.
It look you are praying about your husband,
Inaonekana kana kwamba unaomba kwa habari ya mume wako, lakini ndani kuna vitu vingi.
but inside there are a lot of things. Out of things.
Vitu vingi.
It's confusion heart.
Moyo wenye machafuko.
Don't pray with a confusion heart. God can't answer the confusion heart.
Mungu hawezi kujibu moyo wenye machafuko.
When he look your heart, he just pass.
Anapoangalia moyo wako, anapita tu.
Because he don't know which kind of things you want.
Kwa sababu hajui ni aina ya kitu gani unachohitaji.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
That's why I said, praise hallelujah, talking to our heavenly Father
Ndio maana nikasema, tukizungumza na Baba yetu wa mbinguni na Mungu anayesikia maombi yetu,
and the God who hears our prayer, the God who knows our name.
Mungu anayejua majina yetu.
I know God is hearing our prayer.
Ninajua Mungu anasikia maombi yetu.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Ndio maana sasa mimi sio kiziwi. Nini? Nisisikie. Mimi sioni ni kipofu, mimi nifanyeje? Nisione. Praise God, hallelujah. That is said God. So meaning, one thing we need to have,
Kwa maana yake, kimoja tunachohitaji kuwa nacho, Mungu husikia maombi yetu.
God hears our prayer. That's why he said, he don't want a confusion heart.
Ndio maana akasema hahitaji moyo wenye machafuko.
Confusion heart.
Moyo wenye machafuko.
God wants a cool heart.
Mungu anahitaji moyo tulivu.
Because the cool heart carries the specific or special prayer
Kwa sababu moyo wenye utulivu umebeba maombi maalumu
to talk to a heavenly Father.
kuzungumza na Baba wa mbinguni.
At the same time, I want my son to do well in the school.
Wakati huo huo, nahitaji mwanangu afanye vizuri shuleni.
At the same time, I want financial breakthrough.
Wakati huo huo, nahitaji mpenyo wa kiuchumi.
At the same time, I want my wife to love me.
Wakati huo huo, nahitaji mke wangu anipende.
At the same time, I want to be uplifted.
Wakati huo huo, nahitaji kuinuliwa.
At the same time, I want to be obedient.
Wakati huo huo, nahitaji kuwa mtii.
At the same time, I want the will of God.
Wakati huo huo, nahitaji mapenzi ya Mungu.
At the same time, I want financial breakthrough.
Wakati huo huo, nahitaji mpenyo wa kiuchumi.
Which is which specific?
Kipi ni kipi?
So God is silent
Kwa hiyo Mungu anabaki kimya
to those who have A confusion heart.
Kwa wale ambao wana mioyo yenye machafuko. Ataomba kwa habari ya unyenyekevu.
God will answer him to be, he will make him to be humble.
Mungu atamfanya kuwa mnyenyekevu.
After God making him to be humble,
Baada ya Mungu kumfanya kuwa mnyenyekevu, bado
still he can't appreciate God.
hawezi kumtukuza Mungu.
Why?
Kwa nini?
Kuna vitu vingine ambavyo bado havijajibiwa. Hivi vingine hajaviomba, lakini anataka hivi visaidiwe. Analalamika tena. Oh, unajua mimi mke wangu, oh, yeka sawa. Oh, bado huu moyo wa design hawezi kumshukuru Mungu, hawezi kumshukuru Mungu. Moyo wa hivyo hawezi kumshukuru Mungu. Hawezi kumshukuru Mungu. Kwa sababu hapa kaomba sui mme wangu atulie. Muda huo huo anaomba kuwa mtii, muda huo huo. Muda huo anafikia mtoto afanye vizuri shuleni, muda huo huo. Huu moyo huu, God cannot answer kind of this prayer.
Mungu hawezi kujibu aina ya maombi kama haya.
This prayer, God cannot answer.
Haya maombi Mungu hawezi kuyajibu.
If he answer you, meaning you are a righteous before God.
Akikujibu, maana yake wewe ni mwenye haki mbele za Mungu.
David said this.
Daudi anasema hili.
That was a prayer of David.
Yale alikuwa ni maombi ya Daudi.
He was not going with a kind of his heart,
Alikuwa haendi mbele za Mungu na moyo wa namna hii kama Wakristo wengi.
like a many Christian. You want to have car.
Unahitaji kuwa na gari,
You want to have house.
unahitaji kuwa na nyumba, unahitaji kuwa na mume, unahitaji kuwa mnyenyekevu,
You want to have husband. You want to be humble. You want to be faithful before God.
unahitaji kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
All the things is from your heart.
Vitu vyote hivi vinatoka kwenye moyo wako kwa wakati mmoja.
At the same time, you want to know God's way.
Unahitaji kulijua neno la Mungu, unahitaji mahusiano na Roho Mtakatifu.
You want relationship with the Holy Spirit. What is the main prayer before God?
Ni ombi lipi lililo kuu mbele za Mungu?
David, he said before God. Psalms
Zaburi verse 9.
139, verse 23 up 24.
Mstari wa 23 hadi wa 24.
What he said, David.
Ee Mungu, unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Do you see it? The prayer of David.
Maombi ya Daudi.
Sasa huu ndio moyo sasa. Daudi anamwambia Mungu, ufanyeje? Uchunguze, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Praise God. Yamkini I think a lot. And other things is destruction before you, God.
Na vitu vingine ni uharibifu mbele zako Mungu.
Praise God. Wewe uingie kwenye moyo wangu sasa. Anasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Ya milele.
So meaning, it is him who invite God
Moyo maana yake ni yeye aliyemwalika Mungu ndani ya moyo wake.
to his heart. Check my heart.
Chunguza moyo wangu.
There's a love of money.
Kuna tamaa ya fedha, kuna uharibifu kwenye kupenda fedha, ondoa hiyo.
There's a distraction in love of money. Remove it. Look unto my heart.
Hebu angalia moyo wangu.
There's a love of women.
Kuna tamaa ya wanawake,
Look unto my heart.
angalia moyo wangu.
There's a pride.
Kuna kiburi,
Look unto my heart.
angalia ndani ya moyo wangu.
There's no obedience.
Hakuna kutii.
Look unto my heart.
Angalia moyo wangu.
There's a loving of things of the world.
Kuna kupenda vitu vya ulimwengu huu.
Look unto my heart.
Angalia moyo wangu.
You see my heart loving the friends.
Unaona moyo wangu unapenda marafiki.
Look unto my heart.
Angalia moyo wangu.
Praise God. Look unto my heart.
Angalia moyo wangu.
Unichunguze, unijue. Uchunguze moyo wangu kuna nini ndani. Ukaondoe chochote ambacho kina nini?
Majuto ndani yangu
Majuto ndani yangu. Praise God. Hapa sema ukaniongoze, ukaniongoze katika njia ya milele.
ya milele.
Kwa anything bad in the heart now remain, what now remain? The will. Walking in the will of God.
Kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kutembea kwenye upendo.
Walking in love. Asema, this Must remain in your heart.
Nasema hii ndio inapaswa kubaki ndani ya moyo wako.
Because this one presents my will.
Hiki kinawakilisha mapenzi yangu.
If you walk in the will of God, there's no you can perish.
Ukitembea kwenye mapenzi ya Mungu, hakuna namna ambavyo unaweza kuangamia.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Maanake Daudi alimwambia Mungu, kuna vitu ya mkila yangu na vile vitendani ni uharibifu nini? Mbele. Wewe chunguza vitoke. Praise God. Kuna kumpenda mume kuliko Mungu, toa ndani yangu. Kuna kumpenda mume kuliko Mungu, kutoe ndani yangu. Kuna kumpenda mke kuliko Mungu, kutoe ndani yangu. Because I want to love you God more than anything.
Kwa sababu nahitaji kupenda wewe Mungu kuliko chochote.
Your heart must be more for God
Moyo wako lazima uwe zaidi kwa ajili ya Mungu,
in order to live the eternal life.
ili uweze kuishi maisha ya milele,
In order to live, to walk in the will of God,
ili kutembea katika mapenzi ya Mungu.
your love
Upendo wako lazima uwe ni kwa Mungu.
must be for God. Remove anything that is not pleasing you.
Ondoa chochote ambacho hakikupendezi wewe.
Do you know there are some people they are worshiping women?
Unajua kuna baadhi ya watu wanaabudu wanawake.
There are some people they are worshiping men, their husband.
Kuna baadhi ya watu wanaabudu wanaume.
There are some people they are worshiping life.
Kuna wengine wanaabudu maisha.
Praise God, hallelujah. Mmeo akikuchiti tu, huli chakula. Moyo, heart. That's why Bible is telling us,
Ndio maana Biblia inatuambia.
linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. So God has given us this message.
Kwa hiyo Mungu ametupa ujumbe huu.
We are going to the mountain
Tunaenda kwenye mlima kuomba.
pray, but God, you want the cool heart.
Lakini Mungu anahitaji moyo wenye utulivu.
A cool heart carries a specific prayer.
Moyo wenye utulivu Umebeba maombi mahususi.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
This message is for me and you
Ujumbe huu ni kwa ajili yangu na wewe
and the world.
Na ulimwengu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I love you so much.
Nakupenda sana.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.